Habari za ndani kabisa kuhusiana na mchezaji wa Vipers FC Cesar Manzoki kwamba huenda atasajiliwa na klabu ya Yanga. Habari zinadai kwamba viongozi wa klabu ya Yanga wameonekana nchini Uganda wakiwa kwenye mazungumzo na mchezaji huyo. Hapo awali klabu ya Simba ilikuwa na nia ya kumsajili Manzoki, lakini kutokana na suala la mkataba wake na Vipers pamoja na kutaka kiasi kikubwa cha fedha, Simba waliamua kuachana naye. Maswali yamekuwa ni mengi kila kukicha kuhusu Manzoki. Naomba kuwajuza kuwa tumeachana na Cesar Manzoki kwa sababu ishu yake haipo clear sana. Yeye mwenyewe anasema ana mkataba wa miezi miwili, lakini klabu yake inasema ana mkataba hadi mwaka 2024. Mazungumzo yanakuwa magumu kwa kuwa haeleweki. Kwa hiyo tumeamua kuachana na huo mpango na tukaamua kufungua usajili na mchezaji Dejan Georgijevic ili kuja kuziba pengo la mshambuliaji Mugalu. Naomba tuendelee kuwa na subira, alisema Ahmed Ali, afisa habari wa Simba. Je, Yanga watamsajili Cesar Manzoki? Na kusi uendelee kufuatilia Luck Sports TV ili kupata taarifa zaidi. Hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kutazama video zetu. Asante.